Usiaji wa mbegu huenda sambamba na maandalizi ya shamba, na shamba sharti liandaliwe kwa kuzingatia vigezo muhimu kama ambavyo utakueleza ndani ya video hii. Na shamba litalimwa kwa kutumia aidha mkono, jembe la mkono ama wanyama wa kazi kama ng'ombe au trekta. Shamba hili lina ukubwa wa ekari 1 na limelimwa kwa trekta leo asubuhi. Na mara baada ya kulimwa zile nyasi zitakuwa kuna masalia ya mimea na takataka mbalimbali ndani ya shamba. Sharti takataka hizi ziteketezwe kwa sababu ndiyo mazalia ya wadudu, na tunateketeza hivi kuhakikisha kwamba tunaua wadudu, lakini pia tunaweza kuteketeza magonjwa ya misimu iliyopita. Na uzuri baada ya kuteketezwa hizi takataka ndani ya shamba ni chanzo kizuri cha jivu. Jivu lile lina faida kuu mbili. Faida ya kwanza, linafukuza wadudu mbalimbali shambani, lakini jivu hili pia ni chanzo cha mbolea ya asili. Unaona, miaka nenda rudi, wa babu zetu wakulima mbalimbali zama na zama wamekuwa wakitumia jivu kama sehemu ya mbolea shambani kwao. Na kama unavyoona shamba hili tayari limelimwa leo asubuhi kwa kutumia trekta, na kama tulivyosema hapo awali unaweza kutumia jembe la mkono, lakini gharama itakuwa kubwa. Baada ya kufyeka litalimwa, na gharama ya kutumia jembe la mkono inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Kwa mfano inaweza kuchukua mpaka takriban 200,000 kwa ekari moja, wakati huo shamba likilimwa kwa takriban siku 7 ama zaidi. Lakini kwa kutumia trekta inaweza ikatumia shilingi 100,000 na shamba likakamilika ndani ya siku moja, yani masaa kadhaa, masaa 3 hadi 4, ekari moja inakuwa tayari imelimwa. Na sharti uchague shamba ambalo ni zuri lenye udongo unaopitisha maji. Ikumbuke nyanya inaweza ikastawi katika udongo mbalimbali, aina tofauti za udongo, lakini itafanya vizuri zaidi katika udongo wa kichanga kiasi wenye tifutifu ambao unapitisha maji na ni mwepesi kwa ajili ya upenyezaji wa mizizi pindi utapopanda zao lako la nyanya. Shamba hili limeandaliwa na kulimwa leo asubuhi, na kama unavyoona hapo tunaanza kuunguza matakataka masalia ya mimea mbalimbali hapa shambani. Na kutakuwa na kazi gani baada hapa? Kutakuwa na kazi ya kutengeneza matuta. Kama nilivyokueleza, shamba hili lipo tu katika mwambao wa Ziwa Victoria, na hapa ni wilayani Chato mkoani Geita, ambapo Ziwa Victoria tu lipo zero distance. Yani nikitoka hapa nikitembea kidogo kuelekea ziwani naweza nipigwe na kiboko au mamba ama kutana na nyoka wale ambao wanakaa katika asili ya majimaji kama chatu mla watu. Lakini tusikuogopesha, kuna kazi ambayo ni nyepesi. Kila kazi huwa ina changamoto zake, na kilimo kama kazi nyinginezo zina changamoto. Kikubwa hapa tunataka kujua vitu gani ambavyo utazingatia wakati wa maandalizi ya shamba. Kama tulivyosema, chagua shamba ambao ni bora, lenye rutuba, liwe karibu na chanzo cha maji na liweze kulimwa vizuri kwa kutifuliwa chini kabisa, kuhakikisha kwamba natifuliwa kwa kina angalau kwa uchache futi 1 kuelekea chini. Unaona? Na baada ya kutifuliwa shamba hilo itahakikisha kwamba liwe limelainika vizuri. Unaona, kama inafaa, kama unalima na trekta naona shamba halijalainika vizuri, sharti upige haro. Ninapokueleza kwamba hii shamba lipo jirani tu na chanzo cha maji, hapa namaanisha hapa. Hii sio dimbwi wala sio bwawa lilotengenezwa, bali haya ni maji ya Ziwa Victoria. Kama nilivyokueleza, shamba hili lipo zero distance kutoka Ziwa Victoria. Unaona, haya ni maji ya moja kwa moja, ambapo endapo tutaingiza mpira kwa maji wakati wa jua kali, tutatumia mpira mita chache sana. Na endapo tutatumia vichwa kumwagilia, tutatumia mtaji kidogo sana, kwa sababu ni umbali mfupi kutoka katika chanzo cha maji mpaka mimea ilipo. Na ikumbukwe hiki ni kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo. Ndani ya shamba hili hatujafunga drip. Na kama ulivyoona leo asubuhi tu nimelimwa na trekta. Unaona hizo ni tile za trekta ilikanyaga. Hizo ni masalia ya tile ilivyokuwa inakanyaga. Na unaweza kukuta kulima kwa jembe la mkono ni gharama zaidi kuliko kulima kwa trekta maeneo yaliyo mengi, kwa sababu trekta kwa ekari moja itakuwa kati ya shilingi 50,000 mpaka 100,000 kutokana eneo na eneo. Okay, so ndio shamba lenyewe lilivyo. Shamba letu lina rutuba, lakini pamoja na rutuba tutapandia mbolea samadi. Kwa hivi punde ama ndani ya siku 2-3 kabla hatujaanza kutengeneza matuta, tayari tutasomba mbolea na kuileta hapa hapa shambani, na tutaweza kuhitaji almost tani 6 za mbolea.
ya samadi ambayo itatugharimu takriban shilingi 100,000. Nayo hiyo mbolea ni ya samadi iliyopoa vizuri, yaweza kuwa ni samadi ya ng'ombe ama samadi ya mbuzi, kondoo, kuku na kadhalika na kadhalika. Lakini hakikisha kwamba una mbolea ya samadi. Japo utatumia mbolea za viwandani, lakini mbolea ya samadi ni ya muhimu sana. Hii ni mbolea asili ambayo itakupa matokeo ya muda mrefu zaidi na itakaa kwenye udongo, itaboresha udongo na ekolojia ya udongo kwa ujumla wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweza kuweka oda ya mbolea yako mapema iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba unafanya kilimo cha nyanya kwa matokeo makubwa na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Hii ni AJE-FARMS, mashamba yanayotembea, na ni kama ni mara yako ya kwanza unatizama vipindi vyetu toka mashambani, hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na kuweza kuwakomboa kifikra na kiuchumi. Unaona, nje kuwa tutakufundisha namna ya kulima, lakini pia tutakusaidia kuyafikia masoko ya mazao yako kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, YouTube, X, Instagram na kwingineko. Tunakuwekea bei za mazao mbalimbali. Na isitoshe, masomo kama haya yanaendelea mtandaoni. Kuna masomo ya shamba darasa mtandaoni kupitia mtandao wa WhatsApp. Ukitu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968, tutakutumia kitabu cha kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo, na wakati huo kuunganisha katika somo la shamba darasa huko mtandaoni, na huko utapata kujifunza kutoka kwa magwiji na wakulima mbalimbali wa nyanya nchini Tanzania ambao wao wamefanya kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo kwa ufanisi mkubwa sana. Sio kulima tu, bali pia tutakusaidia kufikia masoko. Kama tulivyokueleza, hili ni shamba tayari. Tunateketeza masalia ya mimea mbalimbali na mabaki ya mimea mbalimbali hapa shambani kuhakikisha kwamba tunapata jivu. Kama unaona ile hapa ni jivu ambalo mwisho wa siku jivu hili litatusaidia mambo mengi hapa shambani. Litafukuza wadudu ambao ni vectors, wale wabeba magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa ya fungus, kuna magonjwa ya wadudu, tuseme utitiri, kuna magonjwa ya vipepeo, kuna magonjwa mbalimbali. Kumbuka nyanya inashambuliwa na magonjwa mengi. Uwepo wa jivu shambani ni sehemu mojawapo ya kudhibiti wadudu hao. Lakini wakati huo pia tutateketeza magonjwa yenyewe, masalia magonjwa katika mimea hii ambayo imekufa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba pia tunapata mbolea kutokana na jivu hili. Na kusii tukutane kipindi kijacho. Hii ni AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE-FARMS wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJE-FARMS leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJE-FARMS. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJE-FARMS unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJE-FARMS. Wote mnakaribishwa.